Rais John Pombe Magufuli wa Tanzania Jumatano tarehe 9 Desemba mwaka 2020 amewaapisha mawaziri 21 na manaibu wao 23 kuhudumu katika muhula wake wa pili. Katika orodha iliyoapishwa, baadhi ya mawaziri waliohudumu katika muhula wa kwanza wamerejea katika nafasi zao, wengine wakipanda kutoka manaibu waziri na kuwa mawaziri kamili. Kuna sura mpya zilizojitokeza vilevile katika baraza hilo. Hali kadhalika, baadhi ya mawaziri katika baraza lililopita wamehamishiwa katika wizara nyingine. Akizungumza katika hafla ya kuwaapisha mawaziri hao, Rais Magufuli ameelezea ilivyokuwa vigumu kuamua nani ahudumu katika baraza lake, akiwataka kuwatendea Watanzania haki kwa utendakazi bora.
Mimi William Vangimembe Lukuvi naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Katika kazi zangu za waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri.
Tumechagua kwenye menyu ile ambayo tulikuwa nayo, na kwa kweli ilikuwa ni kazi kubwa, kwa sababu wote walikuwa wanafaa kupewa uwaziri au naibu waziri. Ukishakuwa na wabunge wa aina hiyo wote wana qualification, inakuwa ni kazi nzito kidogo kufanya uchambuzi.
Magufuli mwenye umri wa miaka 61 aliibuka mshindi mkubwa katika uchaguzi mkuu ulioandaliwa tarehe 28 Oktoba na hivyo kupata fursa ya kuiongoza nchi hiyo kwa muhula wa pili, japo upinzani ulilalamikia uchaguzi huo uliosema uligubikwa na udanganyifu mkubwa. Magufuli ameiongoza Tanzania, taifa lenye jumla ya watu milioni 56 tangu mwaka 2015 na ameafiki ufanisi mkubwa wa kiuchumi kwa taifa hilo, japo wakosoaji wake wanakosoa uongozi wake wanaosema ni wa chuma dhidi ya wapinzani wake. Mumuhumu wa Afrika, raia nchini Liberia siku ya Jumanne tarehe 8 Desemba mwaka 2020 walipiga kura ya maoni kwa masuala mbalimbali yakiwemo kupunguza muda wa rais kukaa madarakani, swala la uraia pacha na vilevile kupunguza idadi ya wabunge. Rais wa nchi hiyo George Weah ambaye ni mcheza soka wa zamani anataka kupunguza muda wa rais kukaa madarakani kutoka miaka 6 hadi 5 pamoja na kupunguza idadi ya wabunge kutoka maseneta 9 hadi 7. Hata hivyo, suala la kupunguza muda wa rais kukaa madarakani ni jambo linaloonekana jipya katika mataifa mengi ya ukanda wa Afrika Magharibi, ambapo viongozi wengi wameshabadili katiba kujiongezea muda zaidi. Nchini Guinea kwa mfano, Rais Alpha Conde mwenye umri wa miaka 82 hivi sasa alishinda muhula wa tatu wa urais katika uchaguzi wenye utata mwezi Oktoba baada ya kufanikiwa kupitisha mabadiliko ya katiba kuruhusu kugombea kwa mihula zaidi ya miwili. Hali kama hiyo imeshuhudiwa nchini Ivory Coast ambapo Rais Alassane Ouattara alishinda kwa muhula wa tatu kiti cha urais katika uchaguzi wenye utata baada ya awali kupitisha marekebisho ya katiba. Wakosoaji wa Rais Weah wanahofu kwamba huenda kiongozi wao akatumia njia hiyo hiyo ya marekebisho ya katiba ili kuendelea kusalia madarakani. Nchi ya Liberia ni moja kati ya mataifa maskini zaidi ulimwenguni na bado inaendelea kutibu vidonda vya vita vya wenyewe kwa wenyewe kuanzia mwaka 1989 hadi 2003 na pia janga la Ebola la mwaka 2014 hadi 2016. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.